Mstari huu anasema, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa mara ya mwisho tena, nataka mtu mmoja aliye na ufahamu wa kimungu, aliye na ufahamu wa kawaida, aliye na uelewa mkubwa, aelewe Bwana anasema nini. Anasema, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Naona nguvu ya uisho, naona mema Bwana anaachilia kwa watu kadhaa siku ya leo. Sikiliza nikwambie, Mungu nimekwambia ahadi zake ni za kweli. Nimekwambia ahadi za Mungu ni za kweli. Kuna mambo yanakuwaga ni magumu. Bwana Yesu asifiwe. Yanakuwaga kuna mambo yanayokuwa ni yanatulemea, wakati mwingine yanatulemea katika maisha hayo tunayoyapitia, tunayoyaishi. Amina. Kuna mambo ni magumu, ni kama mzigo. Tunapoendelea na maisha haya yanatulemea sisi kama wanadamu. Wewe kama mwanadamu, sikiliza, kuna mambo kwenye sayari hii ni magumu sana, yanatulemea, hatuwezi kuyabeba, hatuwezi kuyabeba kwenye mioyo, hatuwezi kuyabeba kwenye fahamu, yanakuwa ni mizigo mikubwa. Na ndio maana jana niliwaambia watu wale tulikuwa nao jioni, nikasema unasikia mtu anatembea barabarani anaongea peke yake, unasema huyu mtu namna gani? Labda amevuta bangi, labda amelewa asubuhi asubuhi. Kumbe kuna mambo yamekuwa ni mazito kwenye moyo wake, kwenye ufahamu wake, yanampelekea anajikuta anaanza kuongea peke yake, anajikuta analia, amekaa kwenye ofisi analia, amekaa kwenye duka lake analia, amekaa mahali analia, mpaka wengine wako kwenye magari wanalia. Oh, sikiliza nikwambie, mtu mmoja aliwahi kuimba wimbo mmoja, nilimsikiliza mpaka nikajikuta napata uwiko mkubwa sio kwa kawaida. Anasema macho yangu ni kama yanacheka, lakini moyoni mwangu ninalia. Sikiliza, mizigo uliyoibeba, uliyoibeba, hakuna anaweza kujua. Ni wewe umebeba mzigo, ni wewe uliyebeba mzigo, umekulemea, na ndio maana huna mahali pa kutua. Unajikuta mwisho wa siku unaumia, unajikuta mwisho wa siku unatoa machozi, unajikuta mwisho wa siku unateseka. Sikiliza, suluhisho ya mizigo uliyoibeba asubuhi ya leo ni Bwana Yesu. Narudia tena, kila mzigo mzito ulioubeba mwana wa Mungu, suluhisho yake ni Bwana Yesu. Kila mzigo mkubwa ulioubeba mwana wa Mungu siku ya leo, suluhisho yake ni Mungu. Amina. Yesu anasema kwenye Injili ya Mathayo 11 mstari ule wa 28, anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Anasema ametoa ahadi. Na kumbuka somo tumesema ahadi za Mungu ni za kweli. Ametoa ahadi pale. Nimekwambia ahadi za Mungu ni za kweli. Anasema nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha. Haijalishi mzigo wako uko wa aina gani. Nimekwambia kwenye maisha haya kuna mambo tunayapita, kuna mambo tunayaishi, ni magumu mengine huwezi hata kumweleza mtu, kwako ni kama mzigo. Sikiliza, hata kumtulia mtu hakuna anaweza kubeba, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni mke wako, hata kama ni mume wako, hata kama ni wazazi wako, ni mzigo wa kwako, huwezi kumbebesha mtu, lakini yuko Yesu anayeweza kubeba. Unanielewa asubuhi ya leo? Yuko Yesu anayeweza kubeba mizigo yetu ambayo tunaibeba, ambayo tunabebeshwa na ulimwengu, ambayo tunabebeshwa na dunia. Sometimes ni mizigo inakuwa ni mizito, hatuwezi kujitisha, hatuwezi kuweka moyoni, hatuwezi kuendelea kufikiri kwa kichwa. Tunahitaji msaada wa Bwana asubuhi ya leo. Mtumishi wa Bwana, unajua mzigo ni upi unakutesa, unajua ni mzigo gani unakuumiza, unajua ni mzigo gani hauko poa na wewe. Sikiliza nikwambie asubuhi ya leo, suluhisho ni Yesu. Yesu ndiye anaweza beba mizigo yetu. Anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, anasema nami nitawapumzisha. Ninaweza kusema Yesu ndiye anaweza kukupumzisha, mwana wa Mungu, juu ya hilo pito, juu ya huo mzigo, juu ya hiyo kesi, juu ya hilo jaribu. Ni Mungu anaweza kukupumzisha, ni Mungu anaweza kukusaidia kubeba hilo jambo lako, kubeba huo mzigo ulioubeba.
ambao umekulemea, ambao unakupelekea ukose amani, ambao unakupelekea ukose raha. Unafanya biashara lakini una mzigo, unafanya kazi lakini una mzigo, unasafiri lakini umebeba mzigo, upo kwenye ndege lakini umebeba mzigo, upo kwenye basi lakini umebeba mzigo, upo kwenye treni ya mwendo kasi bado umebeba mzigo. Sikiliza, kuna mizigo mwanadamu anayabeba. Hiyo mizigo mbebeshe Yesu. Asubuhi ya leo anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hakuna jambo kubwa, hakuna mzigo mkubwa ambao Yesu hawezi kubeba. Yeye anabeba yale ambayo mwanadamu hawezi kubeba. Kuna mizigo mingine ukimwambia ndugu yako anakuambia hiyo kufaka na lwako. Kuna mizigo mingine hata ukimwambia mume wako anakuambia hiyo siwezi. Ukimwambia mke wako anakuambia hiyo siwezi, ni mzigo wa kwako. Lakini yuko Yesu anayeweza. Yuko Yesu anayeweza kubeba mizigo yetu. Yuko Yesu anayeweza kubeba mizigo yetu. Mimi nimewaambia Yesu ni mkweli. Ahadi ya Mungu ni kweli. Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Amini, amini nakwambia, Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kama amekwambia njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, amesema yeye atatupumzisha. Manake njoo kwa Yesu asubuhi ya leo, ni yeye atakaye kupumzisha na hilo jambo ambalo limekulemea na huo mzigo ambao umekulemea. Hakuna mwingine anaweza kubeba isipokuwa ni Yesu peke yake. Haijalishi ni mzigo wa aina gani. Nimewaambia mizigo mingine hawezi kubeba hata ndugu. Kuna mingine unaweza ukabebesha rafiki yako, kuna mingine unaweza ukabebesha mume wako, kuna mingine unaweza ukabebesha mke wako, kuna mingine unaweza ukabebesha wazazi wako, lakini kuna mizigo mingine hakuna mtu anaweza kukubali kubeba. Ni mizito, hakuna mtu anaweza kukubali kubeba isipokuwa ni Yesu peke yake. Ndio maana anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, anasema nami nitawapumzisha. Nataka nitamke neno la baraka asubuhi ya leo kwako wewe unayepita kwenda kazini, kila mzigo mzito ulioubeba asubuhi ya leo wakati unaenda kazini, asubuhi ya leo wakati unaenda mahali popote, Yesu akakutulie, Yesu akakutulie huo mzigo, akakupumzishe huo mzigo wa mawazo, huo mzigo wa kesi, huo mzigo wa magonjwa, huo mzigo wa jambo lolote ambalo pengine linakusumbua. Mwana wa Mungu, asubuhi ya leo Yesu akasimame upande wako, akupumzishe, akupokee, akubebee, akusaidie kwa jina la Yesu. Ni bora kumwendea Yesu ili atusaidie mambo magumu tunayoyapitia. Haleluya! Ni bora kumwendea Yesu ili atusaidie mambo magumu tunayoyapitia, atubebee mizigo tunayoibeba. Tunabebeshwa dunia, tunabebeshwa na ulimwengu. Sasa ni bora kumwendea Yesu asubuhi ya leo. Mwendee Yesu abebe mizigo yako ambayo wakati mwingine iko imekulemea, ambayo wakati mwingine iko imekushinda, ambayo wakati mwingine huwezi kubeba mwenyewe, huwezi kubeba kumwambia bebe ndugu yako, hawezi kubeba, anagoma, anaona kama ni mzigo mkubwa, hawezi kubeba. Ngoja niwape mfano. Kwa mfano, una mzigo wa magonjwa, nani anaweza akapokea magonjwa yako? Akasema anyway, hiyo malaria acha nikupokee, umeumwa inatosha. Hayo malaria umeumwa inatosha, ngoja nikupokee niumwe mimi. Nani anaweza kufanya vitu kama hivyo? Angalia, kuna mizigo nimekwambia ni Yesu pekee anaweza kubeba. Angalia mfano wa mwingine wa pili, upo una kansa. Sikiliza, nimekwambia kuna magonjwa, kuna mizigo ambayo ni magonjwa, wakati mwingine hata mume wako, hani wako hawezi kubeba. Sikiliza, switi yako hawezi kubeba. Sikiliza, mtu wa aina yoyote, hata kama ni bebi, hawezi, anakuacha na mzigo lako, anakuacha hapo hapo. Sikiliza, kwa sababu hawana uwezo wa kubeba hiyo mizigo, lakini yupo Yesu anayeweza kubeba mizigo, hata kama ni mzigo wa kansa, hata kama ni mzigo wa ukimwi, hata kama ni mzigo wa jambo lolote, hata kama ni makesi yamekuwa magumu kwako, hata kama ni uchumi mgumu, Yesu ndiye anaweza kubeba. Asubuhi ya leo narudi tena, mwendee Yesu abebe mizigo yako.
Mwende Yesu akupumzishe. Yeye ni mbeba mizigo ya watu uliowalemea. Yeye ni mbeba mizigo ya watu uliowalemea. Asubuhi ya leo Yesu akabebe mizigo yako. Yesu akabebe mizigo yako yote iliyokulemea, iliyokushinda. Yesu akabebe. Mbebeshe Yesu, mwamini Yesu, mwendee Yesu siku ya leo, maana usalama wako wewe ni Mungu. Ndiye anaweza kujua mahali gani unapita, ndiye anaweza kujua eneo gani unapitia. Hivyo ukimwendea yeye atabeba mizigo yako. Bwana akakusaidie, Bwana akakutendee, Bwana akakubariki, Bwana akakuinue kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo, kila mzigo mzito ulioubeba kwenye moyo wako, kila mzigo mzito ulioubeba kwenye ufahamu wako, Yesu akakusaidie, Yesu akakusaidie, Yesu akakusaidie kwa jina la Yesu. Nisaidie kusema amen. Wewe mwenye imani, Bwana akakusaidie, Bwana akakusaidie, Bwana akakusaidie kwa jina la Yesu. Amen.